Okay, sasa hivi kilichobaki tunadili na MT4 peke yake, kwa sababu kule kwenye Windsor Broker mambo ya account sijui kudeposit kule hayatuhusu sana. Sisi tunadili na MT4. Sasa nakupa elimu kidogo hapa namna ya kuadd pair, kwa sababu nini maana ya pair? Pair ni kile kitu ambacho tunakitumia kutrade kila siku, na pair zipo nyingi sana. Sasa ukisha open app yako ya MT4 inakuleta moja kwa moja kwenye hii sehemu. Sasa pair zipo nyingi, pair tunazozitumia kila siku zipo, nitawaletea listi, kila mtu ataziadi kwenye akaunti yake. Sasa namna gani ya kuadd pair? Hatua ya kwanza, hii app ulivyo i-download ilikuwa na mapea ya ajabu, mengine hata huyafahamu. Kwa hiyo yatoe kwanza, yafute. Utakliki hapo hii uyafute kwenye hiyo kalamu, alafu utakliki hilo neno la kudelete, kufuta. Ukisha kliki hapo utakliki hapa hivi kwenye hizo tiki, maana yake utakuwa umemaki zote, uzifute zitoke, ili utype ama uadi zile pair zako ambazo unazipenda. Kwa hiyo utakliki hapo, unaona zote umeshazimaki, alafu namalizia kwa kufanyeje? Kwa kufuta. Una click hapo kudelete kabisa, unafuta, unakuwa umeshafuta zote hapo. Kuna baadhi zimebaki lakini haina noma. Sasa kwa sababu umeshazifuta zote, kuna hizi pair sijazifuta kwa sababu ndo ziko sokoni, tunazitrade kila siku, lakini nitawapatia orodha ya pair zote ambazo tunazitumia kufanyeje, kutrade kila siku. Sasa namna ya kuadd pair utafanyeje? Kwa mfano turudi nyuma, labda ukiliki hapo kurudi wapi? Kurudi nyuma. Turudi nyuma kwanza kidogo tu. Ukisharudi nyuma, maana yake ni hapa huko kwenye sehemu ya home page. Hapa hivi ndo sehemu ya kwanza ukifungua app yako. Haya, sasa ukiangalia mimi pair nilizoziadi na pair tu 1, 2, 3, 4, 4 tu ambazo ni pair chache kwa trader wa kawaida. Sasa tuashumu umepewa signal ya kutrade na ile pair ulikuwa bado hujaiadi kwenye orodha yako. Tuashumu, ngoja tuingie hapa kwenye group la Telegram kidogo ni check pair, niwaonyeshe mfano kwenye group la Telegram hapa. Group la wanaotuma pairs ili hapa. Haya, kwa mfano kuna hii hapa pair tumekuwa tumepewa mchana leo. Hii hapa inaitwa GBP JPY. Hii hapa GBP JPY. Kwa hiyo mimi nitakuja huku haraka, utakliki hii sehemu palipoandikwa hii yenye alama ya kujumlisha, alafu utaletewa hii sehemu ya kusearch. Hii sehemu ya kusearch utatype GBP JPY. Hii hapa imeshajitokeza. Hii hapa GBP JPY. Kwa una click tu hapa hivi, una click tu hapa hivi tu na iadi hapa hapa tu. Unakuwa umesha iadi. Sio imeshaondoka, kwa umesha iadi. Kwa hata ukirudi nyuma tu unaikuta tayari GBP hii hapa imesha iadi kwenye pair zako. Kwa hiyo inamaanisha kwa mfano mimi hii account nimesha add hizi pair zote. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii, kuna hii, zote hizi nimeadd. Sasa nitawapatia orodha ya pair nyingi kama 10 hivi. Kila mtu anaye trade lazima uziadi kwa ajili ya mazoezi yako. Sasa nimeshamaliza kuelekeza namna ya kuadd pair na hisi tumeelewana. Asanteni.